Isivyo halali. Utaona baadhi ya vitu, matunguli, vioo na vitu mbalimbali ambavyo tuliwakuta navyo.
Ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mtabihirwa wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na watu wanne kukamatwa wakijihusisha na ramli chonganishi, na hivyo ni baadhi ya vifaa ambavyo walikuwa wakivitumia.
Walikamatwa wakiwa na vifaa vya kupigia ramli chonganishi. Watuhumiwa hawa walikamatwa wakiwa katika gesti moja iliyoko mkoa wa Singida hapa kwetu inayojulikana kwa jina la Mandago, maeneo ya Sokoine, kata ya Misuna.
Kuhusu ushawishi unaotumika, kamanda Mtabihirwa anaeleza huku akitoa wito kwa wananchi.
Ya watu, unajua watu tumetofautiana katika elimu. Anaweza akaja akakuta labda mimi nimefiwa. Sasa atatumia namna mbalimbali kuweza kutumia yale matatizo ambayo uko nayo, akakushawishi mpaka wewe ukakubali kwamba labda ndugu yangu huyu amekufa, aliyehusika na kifo chake ni fulani. Anatumia kukuchezesha kiakili tu kwamba wewe ulikuwa na ugomvi na fulani, yule uliokuwa na ugomvi naye ndio amesababisha kifo hiki. Sasa kwa sababu una lile tatizo, uwezo wa kuchanganua kwa haraka una, kwa hiyo unajikuta unakubali yale mawazo yake au maneno yake kwamba ndugu yangu ameuliwa na fulani. Matokeo yake tunaendeleza mauaji katika mkoa. Kuwa makini na hawa waganga. Mganga ambaye yuko sahihi ana dokumenti zote za serikali kuonyesha kwamba amesajiliwa, lakini hawa ambao tumewakamata hawana wala hawatambuliki katika chama cha waganga Tanzania au katika mkoa wetu wa Singida.